Shukuru sana wenzetu wa Helios Towers, lakini wenzetu wa Camara kwa namna ambavyo wamejitoa kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutake tusitake, tupo kwenye dunia ya utandawazi na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ni makubwa, ni ya kasi sana. Kila siku kuna maarifa mapya. Tunazungumzia utandawazi, tunazungumzia kompyuta, programs, apps na nini. Yaani leo dunia imehama, inazungumzia mambo ya artificial intelligence. Matumizi ya akili bandia kwenye shughuli mbalimbali, kwenye utafiti, kwenye matibabu, kwenye usalama barabarani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa kama walivyoongea wenzetu wa shule ya sekondari Chinangali, hakuwahi kuwa na madarasa ya TEHAMA, na hii ni darasa la kwanza. Sasa tunawashukuru sana kwa support hiyo. Lakini la pili, kama nilivyoeleza kwenye maelezo yangu ya msingi, kufunga kompyuta 26 ni kitu kimoja, zinatumika vipi kwa ufanisi ni kitu kingine altogether. Sasa ili zitumike vizuri, lazima kuwe kuna program wezeshi au downloads ambazo zimefanyika, watu ambao wamepakua au wamezinstall kwenye hizo kompyuta kwa matumizi sasa ya wanafunzi kwenye kujifunza. Kwenye serikali kwa mfano tumeanzisha program kupitia shirika la elimu Kibaha la e-learning, na pale Dodoma Sekondari imeunganishwa na Kibaha na shule zingine 10. Nafikiri mlikuwa kwenye uzinduzi uliofanywa na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwamba sasa mwalimu akiwa Kibaha au akiwa Dodoma anaweza kufundisha shule almost 10 kwa mara moja. Kwa hiyo pia uwepo wa program hii ni mwendelezo kwenye wilaya yetu. Uwepo sasa wa maktaba kama hizi za TEHAMA, hii ni shule nafikiri ya tatu. Shule ya sekondari Mnarani pia wana chumba cha TEHAMA kama hichi ambacho pia wana serikali tulishirikiana nao wakawasaidia.
Sisi kama jiji tumejipanga kwa mwaka wa fedha ujao tunanunua kompyuta 100 kwa ajili ya kuweka kwenye shule 5 za kuanza nazo. Kwa maana hiyo tumeshaanza sasa kazi za mbunge na sisi 100 tutakuwa tumeshapiga hatua kubwa. Sasa mwaka wa fedha unaokuja sasa tutapanga tena kwa maana bajeti ijayo. Lakini kwa madarasa ya kompyuta kila shule sisi tunajenga. Tuko vizuri kweli kweli. Naamini mpaka kabla ya 2025 tutakuwa kwenye position nzuri kwa sababu tuna sekondari kama 42 mpaka sasa. Kwa hiyo kila shule ina darasa moja la maabara kama hii ya IT. Kwa hiyo shughuli yetu sisi ni kuweka kila darasa kuweka kompyuta.
Leo tupo kwenye shule ya sekondari Chinangali hapa Dodoma kwa lengo moja tu la kuunga mkono juhudi za serikali kama wadau kutoka sekta binafsi pamoja na wenzetu wa Camara Foundation kwa ajili ya ku launch au kufungua digital lab au darasa la kidijitali katika shule ya Chinangali, ambapo tunasaidia kuongeza elimu ya dijitali kwenye shule, kusaidia mitaala na wanafunzi kusoma katika mazingira mazuri na wao kuwa connected na dunia nyingine sawasawa na maendeleo ya teknolojia ambayo Tanzania kama sio kisiwa pamoja na nchi zingine ina advocate hilo jambo.
Mradi huu tuna lengo la kufikia shule 75 ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kila mwaka lengo letu ni kufikia shule 15. Kwa hapa Chinangali tunawashukuru wenzetu wa Helios ambao ndio wametuunga mkono, wametusupport kazi hii, ambao wameweka uwekezaji wa zaidi ya milioni 30. Shule imepata kompyuta 26, projekta, TV, ukarabati wa chumba pamoja na mafunzo ya walimu na viongozi wa shule.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndio mwenzangu. Maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana. Sijui ndo amepata meno. Najaribu kumpa panado. Joto linashuka lakini baada ya muda linapanda tena.
Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapoona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.